Leo katika Spotlight tuko na mgeni ambaye anatarajiwa kuwa sultana. Ikiwa Suleiman Shah siku moja anaweza akadondoka, basi yeye na mmewe ambaye ni Gundoğdu wanaweza wakawa viongozi wakubwa wa kabila la Kai. Huyu sio mwingine bali ni Selcan.
Wewe una uhakika gani kama watakuwa
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
hao?
Kwa sababu ndo kaka, wanasema mkubwa ndo anaweza akachukua au inaweza akatokea kama ya Mustafa.
Haya, tuendelee. Karibu Selcan.
Nashukuru, asante.
Unajisikiaje kuwa ndani ya boksi kwanza?
Kwa kweli najisikia vizuri, lakini pia ni kama nimekuja siku ya anniversary ya Ertugrul kwa sababu ilianza tarehe 13 na mimi tarehe 13 niko hapa.
Kuna hewa ndani ya box.
Wacha kabisa. Yuko vizuri. Hadi sasa ndani hujaikumbuka na uhakika.
Safi sana. Yeah, sijakumbuka. Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunatimiza anniversary ya mwezi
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 mmoja ya Ertugrul.
mmoja.
yaani huyu ana detail.
Ah, kabisa sasa.
Mimi sijakumbuka kabisa. Kwema ndugu yangu.
Yeah, kwema.
Hebu ambie watazamaji basi jina lako ni nani? Harisi.
Kwa majina mimi naitwa Happiness James Chilongwe.
Okay.
Ndio jina langu kabisa, na hilo jina ambalo kwa sasa hivi ambalo nimepewa na Azam tu ni Selcan.
Seljan,
Yeah,
Okay.
Selcan, Seljan.
Seljan, yeah, Seljan.
Yeah.
Katika Ertugrul.
Yeah.
Ile character kusema kweli, kama tungekuwa Sultan tungemuita si Hurrem Nurban Hatun.
Nurbanu.
Maana hata Hurrem alikuwa anapendwa kidogo.
Angekuwa Nurbanu yule pale.
Ila Seljan kusema kweli ni mtu fulani kivuruge sana. Wewe binafsi unajisikiaje kuwa na hiyo character ya Seljan?
Ukweli mi
Yeah, yaani kwa mara ya kwanza kusema kweli nilipopewa ile character ilikuwa ngumu kwangu pia.
Yeah.
Kwa sababu nilipopewa kwa zile season za nani episode ya kwanza na ya pili, nikasema mbona dada anapenda kufokafoka sana.
Yeah.
Yaani kwanza nikajiuliza director amenionaje mpaka kunipa mimi hiyo character kwamba mimi napiga kelele
Yeah.
Unafanaje?
sana au naongeaje.
Dada na roho ya korosho, yani imeinama hivi.
Yeah, lakini kadri siku zilipoendelea kwenda nimejikuta tu nimempenda Selcan.
Umempenda?
Yaani mimi napenda character yake.
Umempenda kwa sababu?
Yaani pale kwa sababu kwanza anaamsha.
Yeah.
Yaani pale yani yeye kila siku anajua kwamba leo nalianzisha wapi. Kwa kuduku au kwa wapi. Yaani kila siku anajipya yule dada.
Kwa hiyo kinachokufurahisha ni zile amsha amsha zake.
Napenda mshamsha zake, yaani hajalala hajapoa.
Okay.
Yaani kila siku yeye ana matukio.
Wa moto.
Eti leo naliamsha wapi?
Roho yake unaiongeleaje?
Kwa kweli kwa roho yake kwa kweli kwa upande wake mimi,
Ukijitoa sasa, yani uko pembeni kama mtazamaji sasa.
kwa mimi roho yake kwa kweli hapana, kwa sababu ana roho fulani, kwanza ana wivu. Yule dada ana wivu. Lakini pia ni dada fulani hivi ambaye ana roho ngumu, katili, ambaye haogopi, yaani yeye yuko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili ya kulinda maslahi yake.
Yeah.
Maslahi yake.
Ehem.
Hata mume wake
Yeah.
Na hata tunapoona pale anapomlazimisha mdogo wake Gökçe aolewe na Ertugrul
sio rafiki yake.
Ertugrul maslahi.
ni kwa sababu ya utawala, ni maslahi, lakini hakuna mapenzi pia.
Maslahi ya.
Kidogo na yeah.
Japokuwa Gökçe somehow ana mapenzi na Ertugrul. Sema Gökçe sio mtu wa kusema kwamba nitafanya chochote kwa ajili ya hichi. Anampenda lakini kama ameona yes,
Yana subiria destiny decide.
Yeah.
anampenda Ertugrul lakini kama ameona Ertugrul anampenda Halima, kama amekata tamaa kwamba anaweza aka move on. Umeona, lakini Gökçe ana.
Anazidi kujipendekeza kwa baba mkwe.
Lakini unaona uhusiano wa Gökçe na mume wake wewe unauzungumziaje?
Amtetee. Gökçe tena?
Kudugu. No, kumradhi. Uhusiano wa Seljan.
Seljan.
Kwa kweli katika upande wa mahusiano kati ya Seljan na mume wake, mimi kwa kweli naona uko vizuri. Yaani tukiacha na kwamba yeye kwamba ni mwanamke fulani ambaye ana roho mbaya, ana wivu, lakini tunamuona Seljan akija kwa mume wake ni mwanamke mwingine hivi, yaani hata kama anaigiza na ule utii fulani, mume wake anampenda sana mume wake. Yaani kwanza anampenda sana mume wake. Tunaona hata kipindi kile mume wake alipotekwa alikuwa anaumia sana.
Yeah.
Kwa hiyo anampenda sana mume wake pia, ukiacha na mambo yake, lakini ana mapenzi ya kweli kwa mume wake.
Story ya Seljan naifananisha na ya Hurrem kwamba mtu amekuja pale kama mateka, anataka alipize kisasi.
Msasi.
Inavyoonekana pia baba yake nafikiri na Seljan aliuliwa huko.
Yeah, iko hivyo.
Aliuliwa na Wakai
Yeah. Yaani yeye yuko pale kwa ajili ya kulipiza
Wakamchukua mateka kwa hiyo.
ya kulipiza kisasi ya.
kisasi pia.
Au amekuja si kwamba walimteka, amejileta tu mwenyewe ndani ya kabila, si ndio?
Lakini
Au ikoje ile story?
hapo hatujajua. Na hisi
Hapo bado sijajua.
Okay.
tunavyoendelea kuangalia tutajua Seljan alifikaje fikaje pale. Labda walikuwa kabila moja lakini baba yake alifariki kutokana labda na maamuzi aliyofanywa na Suleiman Shah.
Okay. Yeah.
Lakini kitu tunachokiona pia kwenye mahusiano ya Seljan na mume wake ni kwamba Kuduglu of course anataka ile power, anataka
Baba mkubwa.
Kuduglu.
Si ndio baba mkubwa huko?
Oh, Gunduglu.
Baba
Gundugdu. Mimi niko
Gunduglu.
Gudugu.
hapa kukusahisha.
Subiri
Majina
Maana
kwanza.
magumu.
majina ya Ertugrul yanahitaji umakini.
Majina bwana yanachanganya. Majina yanachanganya lakini Gunduglu. Gunduglu.
Yeah.
Yeye anataka madaraka kwa sababu yeye ndo kaka mkubwa, lakini anawekwa chumvi sana na mke wake.
Ndio.
Kama juzi alimshushua sana Seljan kwa sababu wana matatizo mengi. Huku alikuwa ametekwa yule kaka yake Ertugrul.
Yeah.
Lakini yeye kila saa utakubali wakufanyie hivi, ndugu zako wanakuonea. Suleiman Shah ni nani, mume wake kamshushua, akamwambia yani wewe matatizo yako, matatizo yetu yote na ulikabili kabila letu sasa hivi uyaoni, una kazi tu ya kuniambia mambo ya naniliu ya awe ya huyu sijui wakuone wewe ndo mfalme, vitu kama hivyo.
Anampika. Yeah.
Kwa hiyo kama alimshushua fulani, lakini tunaona Selcan anatumia nguvu kubwa sana kumfanya mtu na kaka yake wasipendane, asipende familia yake, aone kama familia yake inamuonea.
Wasipendane. Na Halima mara ya kwanza Gundogudu mimi sikumuelewa ujue. Nilihisi labda anamchukia Ertugrul au anataka power na yeye. Yaani mimi bado sijaelewa anasimamia wapi yule mwana. Kuna muda anasimama kama kaka mkubwa na kuna muda kama vile kweli anaitaka ile power, lakini kiukweli ni kama ana utu nafikiri ndani yake kidogo.
Wewe Seljan unamuonaje Gundogudu?
Mmeo, unamwonaje mmeo?
Kwa mimi yani unajua yule ni kama vile kama alivyosema kwamba yeye anakuwa anapelekeshwa na mke wake.
Yeah.
Kuna muda anataka kusimama kama kaka kwa ndugu yake, ila anapokuja kwa mke wake anasikia ile maneno kwamba kwa nini usifanye hivi?
Yeah.
Kwa nini usifanye? Alafu pale kilichokuwa katikati ni kwamba Seljan anataka kuwagombanisha mtu na kaka yake.
Mtu na kaka yake.
Kwa sababu kwanza anaona kwamba Ertugrul anapendelewa.
Yeah.
Yaani anaona kama yeye ndo atakuja anavyokuwa yeye anavyopewa kipaumbele kwamba ndo atakuja kuwa sultan nani.
Yeah. Alafu bora leo umekuja, nitaka niulize issue ya mimba. Ulikuwa mjamzito wewe.
Hey.
Ilikuwaje? Yaani sijaelewa pale.
Mimba imetoka.
Yaliomo yamo, maana hujamwambia mmeo bado.
Hajamwambia mtu yoyote.
Na kwanza ilitoka tokaje?
Pipa bado.
Hebu nikumbushe hiyo scene ilikuwaje? Ni ile dawa, kuna siku nimeona kama ulikuwa unafunua dawa umwekee mmeo kwenye chakula. Sasa maybe ulikosea ukala au sijaelewa yani au.
Yaani ile dawa ilitakuwa nimwekee kwa sababu yule nilienda kwa mganga kama mliona kulikuwa na yule mganga pale ambaye alinipatia ile
Yeah.
Ambaye sasa hivi ushamuoa.
dawa ya ambayo ishamuua.
Tutafika huko.
Kwa hiyo ile dawa alivyonipa, yani ile dawa ilitakuwa nimwekee mume wangu katika chakula.
Limbwata.
Sasa kama mliona pale Ertugrul nani Gundogudu akamwambia mke wake na wewe kula, unaona?
Gundogudu. Ah?
Kwa hiyo pale alishindwa kukataa kula chakula kwa sababu amemwandalia mume wake. Kwa hiyo na yeye pale ikabidi ale kile chakula.
Akaonja kidogo.
Na alikuwa tayari ameshaweka.
Kilichotokea.
Sasa Halima, swali langu ni hili. Kwa nini Selcan aende kumuua yule mganga sasa?
Kamuua kwa hasira kwamba dawa
Kwa hasira ya kupoteza mtoto wake.
alompa imeenda imemuulia mtoto wake, lakini yeye ndo alikuwa mwenye nia mbaya. Kama mume wako anakupenda, ya nini umwekee dawa tena?
Yeah.
Kwa sababu akili zingine zinakuwa hapa zinarudi. Kwa hiyo mimi nataka kumrudisha kule kule.
Kwa hiyo tunaona ubaya mwisho wake hapa hapa, na mambo mengine unafanya mabaya na kurudia.
Kwa lugha nyingine amebeba damu isiyo na hatia mikononi mwake kwa kumuua yule mganga.
Of course.
Alafu ilikuwa ni mganga wa kabila anategemewa ujue.
Kamua mganga na kamua na mtoto wake.
Yeah. Mtoto wa nani?
Kamua mganga, mtoto wake alikuwa tumboni.
Ah, yeye mwenyewe ya.
Kierere chake cha kwenda kuchukua dawa ndio kichofanya.
Sema mganga naye anarusha teke. Uliona lile teke alilomtandika?
Bila nizidi.
Lakini yule alimkaba mpaka alifariki. Sasa kinacho sielewi nini itatokea baada ya watu kujua kwamba hana ujauzito. Manake sasa hivi kila anapoenda salamu ni hizo.
Yeah. Ni hizo
Tumesikia tunatarajia Shahzadi. Tumesikia nini, watu wanampongeza maskini. Sijui itakuwaje. Na tumbo kama linamuuma mimi sielewi.
Yeah, sawa sawa.
Ndio hivyo sasa mimi
Wewe unahisi kitu gani kitatokea?
kwa kweli sijajua kwanza anapanga nini kama mimi kwa sababu gani, yani sijajua kwamba mamake mume wake akimwambia endelea kumtunza mtoto yeye yuko kimya. Kwa kweli mwenyewe niko katika njia panda, sielewi kwamba anapanga kitu gani.
Yamekuwa yale ya ni feki. Anapikiwa vyakula vya kichanga.
Yani sijajua kwamba itakuwaje huko mbele kwamba ana mpango gani.
Ya, ni kweli.
Yaani anapewa vipaumbele vyote zifu mjamzito.
Ya.
Selcan, hebu tueleze historia yako ya sanaa kidogo kwa mama, labda umesoma Bagamoyo huko chuo cha sanaa, huwezi kujua bwana.
Mwenzetu hapa kafanya mimuvi huko.
Au unachana, unaimba mtu mwenyewe si unajua tena.
Okay, mimi sijaenda katika chuo cha kusema kwamba nimeenda katika sanaa, ila katika tulipokuwa chuoni kwetu tulikuwa na yale magrupu ya sanaa ya kuigiza.
Ulivyokuwa unachukua kozi gani?
Nilikuwa nachukua kozi ya mass communication
Sawa sawa. Halima, umesikia hiyo?
Mwanahabari mwenzetu.
Mwanahabari mwenzetu.
katika chuo cha Sauti ndio nilikuwa huko.
Ah, okay. Mlikuwa na magrupu.
Ya, tulikuwa na grupu la kuigiza. Kwa hiyo hapo ndio tulikuwa tumeanza wakati tunapewa kazi za grupu zile za kunini kushoot. Kwa hiyo nilikuwa hapo ndo nilianza katika kuigiza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama Bongo Movie style fulani.
Yes.
Zile kazi zilibaki chuo kama kazi za kuonyesha au mliupload sehemu?
Zipo mpaka YouTube zipo.
Kweli? Utanipa linki.
Yeah, mtaziona mpaka YouTube zipo.
Sawa sawa. Na sanaa ya sauti sasa ukafikaje? Au ndo sanaa pekee?
Sanaa ya sauti kwa kweli ilitokea. Of course nilikuwa natamani kufanya vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na mtu unapokuwa unatamani kufanya vitu kama hivyo lazima utajaribu. Kwa hiyo nilikuja nikajiamini kabisa kwamba mimi naweza.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuja nikaona nini, wakanipa nani ya kujaribu, nikajaribu nikaona ninaweza.
Ukapata nafasi.
Okay.
Kwa hiyo ndo safari yangu hapo ilianza.
Ndio.
Director akaniamini, akanipa character.
Hapo ni kabla Ertugrul haijaja.
Na mimi nikupongeze, unafanya kazi nzuri.
Kabla Ertugrul haijaja.
Kabla A to grade. Yaani kuja na kama miezi mitatu.
Yeah. Unajua Halima, nimeuliza swali kwa nini?
Yeah.
Kuna watu wengi wanatutumia message DM, wanaomba tuna uwezo wa kuongeza sauti na vitu gani, vitu kama hivyo. Kumbe kinachotakiwa ni uvumilivu.
Kwa
Uvumilivu.
Unaweza ukawa ndio unaweza, lakini tulia kwanza.
kweli yeah.
Huyu kaja miezi mitatu kakaa, imekuja kutokea tu ndo kapata nani character.
Ndio, lakini amekuwa hapa kwa muda kama
Yeah.
Yeah.
mwaka mzima, umeona?
Kwa kweli inahitaji uvumilivu.
Alikuwa anafanya internship.
Yeah.
So tu uvumilivu, yani na ile pia wewe kujipigisha zoezi nyumbani pia.
Na ile kupenda pia. Unajua kitu kama hicho ukikaa alafu kama ukipende alafu unaambiwa usubiri, lazima lakini kama mtu mimi uchoki unaenda mimi naweza.
Lazima ujifanyishe mazoezi.
Yeah.
Utakosa leo fanya hivi.
Na kikubwa ni mazoezi, yani uko nyumbani
Lakini kubwa ni mazoezi.
Kwenye
unajipigisha zoezi.
Yeah.
tamthilia ya Ertugrul, nani anakuvutia zaidi ukiachana na Seljan mwenyewe?
Kwa kweli katika tamthilia ya Ertugrul mwingine ananivutia mimi, ananivutia mdogo wangu Gökçe. Napenda sana Gökçe.
Gökçe, kitu gani unakipenda kwake?
Alivyokuwa mtaratibu. Najua ni mtaratibu, yani ni mdada fulani hivi mtaratibu. Yani hapendi kwanza zile kashikashi kwanza.
Okay.
Yeah, afu yani ana huruma. Tunaona kama kipindi fulani hivi aligombana na Aikiz, alimjibu vibaya. Kwa hiyo akajua nimekosea, akaenda kumwambia samahani kwa yani kitu ambacho kwa dada yake hakipo.
Akamwomba msamaha.
Yani yeah.
Sema kuna muda unamshushua ujue.
Hakipo. Na tunaona
Anamshushua wewe mjinga kweli wewe.
Na unavyoona ninavyomshushua hanijibu, ananisikiliza tu.
hataki kugombana.
Yeah, hataki kugombana.
Yule si wife
Mimi
Na
material.
nampenda sana.
unavyoona sasa hivi ni sawa Dani, tumekuelewa wife material.
Yule si wife material. Yule si wife material.
Maana du, yule si wife material, yule si wife material, yule si wife material mara tatu baba.
Mara tatu.
Na sasa hivi naona Gökçe pamoja na Aikis wameenda Aleppo.
Yeah, wameenda Aleppo.
Yeah, lakini wana huzuni kwa sababu wanaume wao wote wanaowapenda wako kwenye mateka.
Yeah, wako kwenye majanga
Ila
Yeah.
majanga.
pale
Turgut ndo balaa zaidi.
Surugu ndo kabisa. Dasi.
Afadhali hata Ertugrul kashikwa na watu wa Aleppo lakini kashatoroka.
Yeah.
Uko unataka kusema jambo?
yeah, alikuwa yani nimesema japokuwa pia Gökçe anaumia kwamba lakini hajui bado hajui hatima yake. Unajua ana maumivu mara mbili. Ndio kama hivyo Ertugrul katekwa, lakini pia hajui kama ataolewa au la.
Yeah. Labda anaona maumivu tu kwa sababu ni mwanakai mwenzie na hataki
Yeah.
Yeah.
mambo mabaya yamtokee. Lakini sasa tunaona kuna chombo kingine imeingia, hiyo chombo inaitwa Leila ambayo amemsaidia sana.
Leila. Sema Halima, twende mbele turudi nyuma. Leila ni kifaa.
Of course, mzuri.
Leila ni binti mrembo.
Ah, ila mshindi Halima. We! Halima!
Halima kwa sababu ya jina lako au?
Hata mbona kuna
Ah, we Halima mtu yuko vizuri.
Na tunaanza kutaja na majina. Kuna Dani mle, Daniel.
Dani sijamuona, naona kama
Yumo mchungaji hapa. Eti yule Father Daniel hujamuona?
kwa kweli mimi sijamsikia.
Kaenda juzi nani kwa Babu Mavumbini, kaenda na yule nani.
Dani kalazimisha.
Nitawaonyesha mimi ujue.
Tuoneshe.
Nitawaonyesha.
Dani unaforce.
Kuna Danieli kule ndani ujue.
Sawa sawa, yeah. Na katika tangia uanze kufanya tamthilia ya Ertugrul au hizi sehemu zote ambazo zimeruka tayari, sehemu gani ambayo ulifanya ikakuburudisha sana?
Yeah.
Yeah.
Inaweza ikawa sio ya kukupendelea wewe, lakini jinsi sini iliyokuwa pale ukaipenda sana. Mimi na yangu nitaisema, yeye nataka
Ukafurahia mwenyewe.
Kwa kweli
nisikie yako kwanza.
Kwenye mshajipanga kumbe.
kwa mimi hapa katika nani yani ambayo nilifanya nikaipenda ni ile ambayo nilikuwa kama naongopea kama najisikia maumivu fulani hivi, alafu kama ya kuetisha fulani hivi ili kwa kweli ya nilipenda sana ile kwa sababu ya nilipenda ile.
Ili mzee akauawe kule, si ndio Ile usiku. Ili mamake Ertugrul amwache mmewe aje akuhudumie wewe.
Ya nilipenda sana kwa sababu yani kwanza kufanya pale kama yani sauti sikia yani
Ili nani Kundoglu
Wewe mwenyewe wakati unaigiza ulifurahia sana.
ujilizelize pale ya nilipenda kwa kweli, ya nilifurahia.
ulitukera sisi afu umetukumbusha, ulitukera.
Nilifurahia sana ile.
Yaani unataka mzee wetu auawe. Unajua sisi ni wanakai eh?
Yeah.
Sisi ni wanakai, kwa hiyo tulijisikia vibaya.
Mimi nilipenda sehemu moja mwanzo mwanzo pale wakati ya kwako ya Gökçe. Gökçe alimuona Halima ndo kipindi kile mgeni mgeni akaenda akampiga biti. Bibi akawatizama Bi Aime.
Gökçe au Seljan?
Seljan, sorry.
Mara ya pili mtazamaji, mara ya pili namkumbusha majina.
Wananichanganya. Okay, Seljan akati ameenda pale kwa Halima akampiga biti, afu Bi Haime akamuita.
Yeah.
Seljan njoo. Akamwambia kwa hiyo wewe ndo umeteuliwa kuwa msemaji wa kabila. Yaani alimshushua, nilifurahia sana.
Alafu kaja mstari maarufu.
Akamwambia
Usije?
usije ukapondwa na mawe unayohisi unayaponda. Yaani na kwanza namkubali sana Bi Haime.
Anamshushua sana.
Yeah.
Anamshushua
Yeah.
Yaani
sana Seljan.
Bia imefundi yule.
Unajua wanasema uzee bwana, watu na busara sana. Wanaweza kumwangalia mtu akamsoma huyu mtu aina gani.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo Bi Haime tayari kashamjua Gökçe ni mtu, I mean Seljan ni mtu aina gani.
ameshamjua. Na unajua nani Bi Haime anataka alitoa suggestion ya kwamba Gökçe aolewe na Ertugrul, akijua kwamba dada yake anaweza akabadilika.
Ah, okay.
Akatoa hiyo suggestion.
Ehe, yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo lakini dada yake bado ndo na kwanza ana kisasi nao, hawapendi wote wale.
Ila ndo kwanza anazidi kwanza. Hawapendi wote, yaani pale ana act tu pale.
Na ni mtu gani anakukera kule ndani ya class, I mean Ertugrul?
Kwa mtu ambaye ananikera pale jamani,
Sema tu kama Seljan ni huyo huyo.
Yaani wewe kama wewe, sio kama Seljan, wewe kama wewe.
Usione aibu kama unakerwa na hiyo character, sema.
Nani anakuchukiza ndani ya Ertugrul?
Mimi kwa kweli ananikera sometimes Selcan, anakuwa anaharibu mambo. Yaani ni
Yeah.
Huyo huyo.
karakta yangu pia, lakini saa ingine ananiuzi. Yaani ule wivu wake sasa una saa ingine ni mambo yake yale kama alivyoenda kumuua yule, yani ni mmoja ni mtu mwingine anajitafutia matatizo eh.
Yaani yule mtu.
Yeah.
Kwa hiyo ni mimi saa ingine ananikera, ananiuzi.
Sawa sawa.
Yaani mpaka saa ingine ukitoka unasema jamani huyu dada mbona yuko hivi? Yaani mbona dada yuko hivi? Dada anakuambia ndio hivyo, endelea naye hivyo hivyo.
Unasonga naye.
Eh, unasonga naye hivyo hivyo, lakini anakuwa anakukera.
Tamthilia gani nyingine unaipenda ndani ya Azam TV?
Naifuatilia ni Kara Sevda pia.
Okay, sawa sawa.
Yupi unampenda kule?
Nampenda Nihan.
Kwa nini?
Napenda tu ule ujasiri wake anavyoigiza pale, yani nampenda, yani kusema kwa kifupi nampenda yani.
Sasa hivi bwana kwenye Kara Sevda watu wamebadilika, wana hasira.
Basi tangu Nihan Halima, subiri niseme kwanza.
Ehe.
Tangu Nihan awe na katoto basi kila mtu kule Instagram anatamani kuwa na kitoto.
Nampenda Nihan, nampenda Nihan.
Unajua ile anajisnap.
Alafu Nihan ana moments zake za kukaa.
Subiri malize basi. Anajisnap.
Sitaki. Usinipokee, nani unanipokeaje? Uona ni usinitetemeshe. Aya, malizia, anajisnap.
Yaani mtu anajisnap na mtoto wa dada yake, my baby, unajua zile. Yuko kione, si unajua vineno vya Nihan, kione kitoto dogo dogo.
My Nihan baby. Yeah, kusema kweli Nihan anafurahisha akiwaga na mwanae, wamekaa pale chini
Yeah, anafanya vizuri. Yeah.
Juzi kamsimulia hadithi.
wanalala. Yeah, ya Simba.
Lakini unajua tunashauriwa kule katika
Ila na kale ka house girl kake kale. Nacho kale machachari.
Kanaitwa nani? Zubi, sijui Zubi.
Yeah.
Nimemsahau.
Yeah.
Hata dereva alikuja, unafanya kazi wapi ya ile nyumba?
Lakini nikwambie kitu sasa, yule dereva anashirikiana na ni mdogo wake, lakini anashirikiana na Emir.
Na yule askari. Ah.
Yes, anashirikiana na Emir, anampa ripoti zote. Of course it's obvious kwa sababu ndo bosi wake. Lakini kaka yake mdogo wa askari, kaka yake hataki sana afanye kazi na Emir, lakini Emir amemhold yule, amempa kazi ili kuweza kumcontrol kaka yake.
Lakini si ni mdogo wa askari yule. Afanye okay. Mimi sikujua elimu unajifanya unajua mambo mengi.
Yeah, I say. Of course mambo ni mazuri, mambo ni mengi, lakini muda unatupa mkono jamani. Una neno gani la mwisho kuambia watazamaji kuhusiana na tamthilia ya Ertugrul?
Mi kwa kweli cha kuambia ni kwamba waendelee kuangalia Ertugrul, mambo yanavyozidi huko kwenda jamani ni balaa. Yaani hapa ni cha mtoto. Mambo yanakuwa mazito huko, kwa hiyo
Balaa zito.
Huyu sikashaona huyu mbele hataki tu kutuambia.
wasiache. Mambo ni mazuri zaidi, yani
Hataki kutuambia mchoyo gani? Sawa sawa.
nahisi hawatataka hata kukosa chochote. Kwa hiyo walipie ving'amuzi, wawe wanaangalia.
Sema yeah. Sema Sajin umekaa kama mwimbaji. Hujawahi kuimba hata shuleni huko?
Mimi sijawahi kuimba.
Haya jamani, Dani, muda unatupa mkono.
Hapana.
Sasa hivi Seljan, ni muda wako kujipatia zawadi kutoka ndani ya boksi.
Yeah. Cheka anavyofurahia.
Lakini
Yaani mtu akitajua neno zawadi anaanza
unatakiwa kufanya.
Hamna, kila mtu anapenda kupokea zawadi.
kusalivate. Kweli? It doesn't matter hata kama ni sindano.
Yes, lakini zawadi zetu si zina masharti.
Yeah.
Unatakiwa uchague hapo boksi moja tu kutoka kwangu au kwa Dani.
No, hapo sasa ndo mtihani.
Haupati yote, usitegemee kwamba ndio utapata yote.
Jamani si anniversary lakini mimi mnipe yote.
Ndo jitahidi.
Wewe utupangii sisi zawadi ya kutupa.
Ndo jitahidi sasa una
Si ndio tumeamua wewe uchukue zawadi moja. Si ndio eh?
anniversary. Ila nitakupa hata kama ukikosea kwa sababu umetukumbusha jambo zuri sana.
Yaani
Yeah, kweli.
sasa hiyo haina raha.
Anniversary. Anniversary.
Kwa sasa hivi tunachopima ni uwezo wake wa kubahatisha.
Sure. Twende kazi mama.
Mimi nataka hilo hapo.
Kwa nini?
Okay.
Kachukue.
Nimelipenda.
Au ngoja nimletee mgeni jamani. Itakuwaje jamani tena mgeni?
Oh, you. Haya bwana. Kwa hiyo wewe na Halima mmeambiana huko.
Kibox kama kimenona hivi.
Mmeambiana huko wewe na Halima mpeane maboksi.
Si nimemsaidia.
Una bahati.
Kama wewe unavyosaidia.
Una bahati sana. Twende kazi.
Haya, vuta hiyo kamba hapo.
Lele.
Tujionee umepata kitu gani?
Yaliyomo yamo.
Seljan kapata kitu kizuri.
Nimejipatia fursa.
Da.
Hivi inyanyue vizuri tuione.
Safi sana.
Ni wow.
Hongera, hongera sana, hongera sana.
Ni anniversary kweli ya nani.
Cha kujipoza na machungu
Yeah.
Yeah.
hayo. Maana yule naye ana stress.
Jamani, Fursana ni kinywaji kimojawapo katika product zetu za Azam.
Kweli kabisa.
Yeah, kule Azam Food kule.
Furu sana.
Fursana ni kinywaji kitamu sana Halima.
Tamu hii.
Na huku ungejipatia voucher ya kwenda kula baga nyumbani kwangu.
Hamna kitu.
Kwa kweli.
Huko angepata zero.
Nini?
Zero.
Kwa hiyo kumbe najua kubahatisha.
Uko vizuri, uko vizuri.
Yeah. Hongera sana. So unajua kubahatisha, si unaendaga kwa mganga yule.
Kweli.
Mganga mwenyewe akashamtoa roho.
Unaenda kumtengeneza mganga.
Kwa hiyo nishachukua vitu fulani fulani kutoka kwake.
Tayari ushachukua.
Jamani, muda unatutupa mkono Dani na Seljan, naona story ni nyingi, nataka muendelee kuongelea happiness.
Pembe la ng'ombe leo ulichukua ukampigia siku ile.
Asante sana kwa kuja ndani ya box leo. Imekuwa ni show nzuri sana kwetu, na asante sana kwako wewe mtazamaji kwa kutenga muda wako na kufuatilia kipindi cha ndani ya box.
Yeah.
Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Azam TV, kwa kuwa na kingamuzi chako cha Azam TV nyumbani na kuweza kulipia, na sisi tunakupa hamasa kwamba uendelee kulipia kingamuzi chako kwa wakati, kwani kuna mambo mazuri mengi yanakuja, kama tulivyoona mambo ya michezo yanakuja tarehe 28, vitasa, Simba Day, Yanga Day, Azam Day, lakini vile vile tukiondoka hapa Mkanda inakuja na filamu yetu inaitwa Blood Diamond.
Yeah. Yeah. Blood Diamond.
Usiache kufuatilia vipindi vyetu vya Azam TV, tamthilia zetu kuanzia saa 1 siku nzima, kwa sababu marudio yako siku nzima ya tamthilia zetu, lakini vile vile kuna channel nyingine nyingi sana za Azam TV ambazo zinakupa burudani, zinakuelimisha na zinakupa taarifa mbalimbali za habari.
Yeah. Naam.
Mimi ni Halima Shebuge kutoka ndani ya boksi na mwenzangu ni
Na mimi naitwa Dani wa kabila la Kai
lakini tulikuwa na mgeni wetu kama Seljan kwenye Ertugrul,
Happiness.
au Mama Gundugdu.
mambo Mama Gundugdu ya mambo kwenye Ertugrul yanaendelea kuwa mazuri jamani. Tukutane Jumapili nyingine, Jumapili ijayo saa 12 jioni. Bye bye.
Bye bye bye.